Sana ambayo inafundisha kila mmoja kuongeza bidii, kila mmoja kuwa na uadilifu, uaminifu na kupiga vita vitendo vyote vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma ili kuwezesha mali hizi kila Mtanzania aweze kunufaika nazo. Tunawashukuru sana kwa kuunga mkono jitihada hizi za kupambana na rushwa, ufisadi, ubadhirifu wa mali za umma ambao serikali ya awamu ya tano imejikita katika kusimamia rasilimali zote ili ziweze kumnufaisha kila Mtanzania. Lakini pia napenda niwafahamishe tu kwamba serikali inatambua mchango huu muhimu wa malezi ya kiroho katika ustawi wa wananchi wetu na taifa letu katika kujiletea maendeleo. Ndugu maaskofu, wachungaji, waumini, mabibi na mabwana, serikali kwa upande wake itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu kwa kila mwananchi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kupata mafundisho ya dini kwenye dini anayoipenda bila ya bugudha yoyote. Hivyo basi nitumie pia fursa hii kuyahakikishia madhehebu yote nchini kuwa serikali itaendelea kuheshimu uhuru huo wa ibada na itaendelea kushirikiana na taasisi za kidini kwa ajili ya ustawi wa taifa letu na watu wake kwa ujumla wake. Lakini pia niendelee kuhakikishia kwamba viongozi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano wa kushiriki shughuli za umma zinazoendeshwa na dini zote nchini.
Leo maadili linakuwa kama ushamba, ni kama kizazi cha zamani. Na maadili yalipopungua kuyafundisha kwenye familia, ndiyo haya tunayokutana nayo, uhalifu kila mahali, shida katika ofisi mbalimbali za umma, shida makanisani, shida kila kona, ufedhuli na ufisadi na ula rushwa na wizi kila kona. Maana Wayahudi wa Israeli, moja ya jukumu kubwa kabisa kuliko yote, maadili yalifundishwa nyumbani. Wazazi mlioko hapa, rudisheni wajibu huo, tuwafundishe waadili. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa na moto wa familia. Siku hizi hakuna moto wa familia, mnakaa mjini. Mwingine yuko hapa, mwingine anakuja watoto wamelala, wanaamuka wanakwenda shule, yeye amelala na kadhalika. Shetani ametupiga bomu. Ni wito wangu ya kwamba turudie ule mpango wa zama za Biblia. Lakini jambo la tatu ambalo wazazi wa zama za Biblia walilifundisha, kando ya pamoja na mambo ya kiroho, mienendo au maadili, la tatu la msingi walilofundisha, waliwafundisha watoto wao stadi za kazi. Ndio maana Waebrania ndio wa kwanza kujenga VETA katika taifa lao, wakajenga shule za kuwafundisha watoto wao, na ilihesabiwa dhambi, jinai kwa Mwisraeli kumzaa mtoto na kumkuza bila stadi ya kazi. Maana unamtengeneza hata jua la kufanya, hata jua chochote cha kufanya. Kwa hiyo linaposema wafundisheni muingiapo, wafundisheni mtokapo, wafundisheni mlalapo, wafundisheni kila mahali, walifundishwa mambo matatu. Jambo la kwanza mambo ya kiroho. Jambo la tatu mienendo, maadili mema. Jambo la nne walifundishwa kazi. Hasa kizazi hiki kilichoendelea na tunaoishi mjini, watoto wanakuwa hawana ujuzi wowote. Wanasoma taaluma, anapata shahada, hajui kitu kingine chochote. Na umekuwa msiba, msiba mkubwa. Nikikutana na wazazi wanasema tufanyaje? Namuuliza, wewe ulikujaje mjini? Nilikuja kufanya kazi. Ulikuwa unawaisha wapi? Gorofani. Wanajua nini zaidi ya hicho walichosoma? Hawajui chochote. Ni shida kabisa. Na ukiwaambia waende VETA, wanasema VETA ni ya watu waliofeli maisha. Stadi ya kazi ni ya watu waliofeli maisha. Ngoja niwaambie, nimetuma watu Brazil na juzi Korea Kusini, wanakuta mtu aliye na masters ya uhasibu anasoma VETA ili akafanye kazi viwandani na mahali pengine. Sasa tuwafundishe watoto kazi. Kwenye shule zetu tuna falsafa hii, mtoto akija lazima afundishwe kazi. Wazazi wengine hawapendi, maana hawataki mtoto wao kuona anafanya kazi zingine zozote. Lakini nawaita wazazi wa Tanzania, wazazi wa Adventista wa Sabato na wazazi wengine wowote, tuwafundishe watoto kazi, wakuwe wakithamini kazi, wasidharau kazi.
Wengine tuliwaharibu wenyewe shuleni. Mtoto akikosa adhabu anapewa kazi, kwa hiyo anajua kwamba kumbe kazi ni adhabu. Mungu atubariki.